Haleluya. Narudia tena, vijue vita vyako na ujue jinsi ya kuvishughulikia na ujue silaha unaotumia katika kushughulikia hiyo vita yako, maana sio kila silaha unaweza ukaitumia katika kila vita. Nataka nianze na Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 53. Isaya sura ya 53. Popote ulipo, my listeners, my viewers, my followers, unaendelea kufuatilia. Nazungumza kuvijua vita vyako, vijue vita vyako na jinsi ya kuvishughulikia na silaha unaotakiwa kutumia unaposhughulikia. Tunaanza na neno la Mungu katika kitabu cha Isaya sura 53. Haleluya. Mstari wa 7. Alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele za wamkatao manyoya, na hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayesimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipigwa kwa sababu ya makosa yetu, wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri, wala hakufunua, wala hakuwa na hila kinywani mwake. Nazungumza jambo la muhimu sana hili. Vijue vita vyako na ujue jinsi ya kuvishughulikia na ujue ni silaha ipi unaotumia.